Mahusiano yoyote yale yaweza kuwa ya mtu na mpenzi wake, yaweza kuwa ya familia au yaweza kuwa ya kitu chochote kile, bila mawasiliano ni sawasawa na simu bila laini. Kitu ambacho kitatokea hapo, hiyo simu itakuwa kazi yake ni kuchezea game tu. Ngoja kwa nikwambie ndugu yangu, acha kuchezea game moyo wako, acha kudanganya moyo wako. Watu wengi sana saizi, watu wengi wanafikia hatua ya kujiua kisa amesalitiwa na mpenzi wake, kisa ametendewa jambo fulani baya. Kuna watu wengine wamepoteza furaha katika maisha yao kisa wamesalitiwa, kisa watu ambao waliwaamini wamefanyia mambo mabaya. Ndugu yangu, uelewe hapo kuwa mahali sahihi, ila subiri, endelea kutafuta tu. Kama ulishawahi kusalitiwa na mpenzi wako, subiri, siku yako itafika, yupo ambaye atakuja, ambaye atakupenda katika maisha yako yote. Na usifikie hatua ya kusema unataka ujiue. Jua tu kwamba ukuwa mahali sahihi. Ndio maana nimesema mahusiano yoyote bila mawasiliano ni sawasawa na simu bila laini. Kwa hiyo kitu ambacho utakifanya itabaki ni kuchezea game tu. Kwa hiyo acha kuchezea game moyo wako. Ukiona sehemu ambayo hupo mtu mpaka wewe umtafute kila siku, mpaka wewe umtafute kila siku, labda mpenzi wako, labda mpaka wewe kila siku ndio umtafute, jua kwamba hapo haupo mahali, huenda sio sahihi kwako. Huenda unabaki kuchezea moyo wako game, na kitu ambacho kitatokea ukiwa unauchezea game moyo wako, mwisho wa siku utapata maumivu tu. Kwa hiyo jaribu kuangalia mahali ulipo, kuna mapenzi ya kweli. Kama ni mahusiano, wewe uko una mahusiano na mtu fulani, kuna mapenzi kweli ya kweli, na yeye anakuonyesha mapenzi yake ya kweli. Ukiona wewe tu ndo unayemforce kila siku, ndo unayemforce kila siku, ndugu yangu, jua haupo mahali sahihi. Manake mahusiano, ukiwa wewe ni mtu wa kuforce kila siku, huwezi kumforce binadamu afanye kitu ambacho yeye mwenyewe hakipendi. Kitu ambacho kitatokea, hicho kitu hata kifanya kiufanisi zaidi, na kitu ambacho kitatokea yataendelea kubaki maumivu na yeye atapoteza furaha kabisa katika maisha yake yote. Kwa hiyo na tukiangalia katika swala zima la mahusiano ni kwa watu kuwa na furaha. Kama mpo kwenye mahusiano lazima muwe na furaha. Lakini ukiwa unamforce mtu, manake furaha yake unaipoteza. Yupo ambaye yeye ataenda kumpa furaha na yupo ambaye wewe atakuja kukupa furaha katika maisha yako. Wewe subiri, usikate tamaa, usikate tamaa kuende mpaka kufikia hatua kutaka kujiua katika maisha yako. Unafikia hatua mpaka kujiona huna thamani. Wewe una thamani kubwa sana. Kitendo tu cha kuzaliwa wewe kuja hapa duniani, una thamani kubwa sana katika dunia hii. Una kitu ambacho kikifanya kitu tofauti, una nguvu tofauti ndani yako. Kwa hiyo usifikie hatua ya kusema unataka ujiue kisa umesalitiwa na mpenzi wako, kisa umesalitiwa na mtu ambaye ulikuwa unamwamini katika maisha yako. Usifikie hatua hiyo ndugu yangu. Wewe unaweza na unaweza kubadili maisha yako na unaweza kuwa na furaha katika maisha yako yote. Kwa hiyo usikate tamaa na kwa kujiona kusema bwana mimi siwezi, mpaka unafikia hatua kutaka kujiua kisa umesalitiwa, kisa umefanyiwa jambo baya na mtu ambaye umempenda katika maisha yako. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo ndugu yangu, utaweza kupoteza hata nguvu yako kazi, manake inategemea wewe una nguvu kubwa sana katika maisha yako na umezaliwa kwa sababu. Kwa kuwa na furaha katika maisha yako, tafuta mtu ambaye na yeye atakupenda, tafuta mtu ambaye na yeye atakujali. Kwa kufanya hivyo ndugu yangu, na utaweza kufanikiwa katika maisha yako, ila acha kuchezea game moyo wako. Ukiona hapa sehemu ambayo nipo labda nauchezea game moyo wangu, tafadhali unaweza ukaondoka. Kwa sababu gani? Ili uepushe maumivu ambayo utayapata mwisho wa siku, ambayo utakuja kugundua ukweli na wewe tayari ushampenda zaidi. Kwa hiyo ndio hayo ndugu yangu leo ambayo ningependa nikwambie kuhusiana na swala zima la mafanikio. Kwa sababu gani? Usipokuwa na furaha katika maisha yako, kufanikiwa itakuwa ni swala gumu sana. Kwa sababu gani? Utapoteza ufanisi katika kazi yako. Ndio maana hii channel inajikita katika kuelezea masuala zima ya mafanikio, na nimeamua kushare na wewe hili swala kuhusiana na mahusiano. Kwa sababu gani? Watu wengi sana wanapoteza maisha kwa sababu ya mahusiano. Watu wengi wanapoteza furaha katika maisha yao yote kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kushare na wewe hichi kitu leo. Kama bado hujasubscribe katika channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe. Pia unabofya alama ya kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Tafadhali niandikie comment zako hapo chini. Asante.